To the Word of God,
Acha twende katika neno la Mungu,
and then we'll also go to other things after.
na baada ya hapo tutaendelea na mambo mengine.
Let's go to the book of 2 Kings,
Twende kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili
verse 22. I mean chapter 22, sorry.
chapter 22.
2 Kings chapter 22.
Wafalme wa Pili sura ya 22.
We'll begin from verse 11
Tutaanza mstari wa 11
until verse 13.
mpaka mstari wa 13. Kuandika.
Our title says, I will make a difference in my generation.
Kichwa kinasema nitafanya tofauti katika kizazi changu.
Hallelujah. I will make a difference in my generation.
Nitafanya tofauti katika kizazi changu.
Amen.
Amen.
I will make a difference in my generation.
Nitafanya tofauti katika kizazi changu.
I want this to enter in your mind and master it.
Nataka hii iingie katika kichwa chako na ikae katika kichwa chako.
I will make a difference in my generation.
Nitafanya utofauti katika kizazi changu.
So we're going to repeat it all together.
Kwa hiyo tutarudia kwa pamoja.
I will make a difference in my generation. Reminded in Swahili.
Sema tena, nitafanya tofauti katika kizazi changu.
Say it with a louder voice.
Sema kwa sauti, nitafanya tofauti katika kizazi changu.
We understand that according to our laws in Tanzania
Tunaelewa kwamba kufuatana na sheria katika nchi yetu ya Tanzania
and other neighboring countries,
na nchi zingine za jirani,
we acknowledge to say a child is somebody who is 17 years coming down.
tunatambua kwamba mtoto ni aliyeanzia miaka 17 kushuka chini,
Isn't?
si ndivyo?
So from 17 years coming down, everyone is a child.
Kwa hiyo kuanzia miaka 17 kushuka chini kila mmoja ni mtoto.
And when it comes to a child,
Kwa hiyo unapokuwa mtoto,
they tell us to say, you cannot decide by yourself.
wanatuambia kwamba hauwezi ukafanya maamuzi yako mwenyewe.
Somebody must make decisions for you.
Kuna mtu anatakiwa akufanyie maamuzi.
You can't do things by yourself.
Hauwezi ukafanya vitu wewe mwenyewe.
Somebody has to decide for you.
Kuna mtu anatakiwa akuamulie.
But then when it comes to the things of God,
Lakini tunapokuja katika mambo ya Mungu,
Jesus acknowledges that a child is a very important person.
Yesu anatambua kwamba mtoto ni mtu wa muhimu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why he says, let the children come unto me.
Ndio maana amesema waacheni watoto wadogo waje kwangu,
Because Jesus loves the children.
kwa sababu Yesu anawapenda watoto.
And then he says also, you cannot enter the kingdom of God
Na pia amesema hawezi ukaingia katika ufalme wa Mungu
until you become like a child.
mpaka utakapokuwa kama mtoto.
So we can see how much Jesus loves the children.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani Yesu anawapenda watoto.
The first thing for you to change your generation
Kitu cha kwanza kwa wewe kubadilisha kizazi chako
is to get born again.
ni kuokoka.
Is to allow Jesus to change you first.
Ni kumruhusu Yesu akubadilishe wewe kwanza.
That's when you make a difference.
Hapo ndio tena kufanya mabadiliko.
When Jesus comes in you, you will receive the Holy Spirit.
Yesu akija katika maisha yako, utapokea Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit will give you power
Roho Mtakatifu atakupa nguvu ya wewe kubadilika.
for you to change your generation. How many of us are ready to change our generation?
Wangapi wako tayari kubadilisha kizazi chao?
You are not just going to move here in Tabora.
Hauendi tu kutembea hapa Tabora,
You are going to move in different countries.
utazunguka katika nchi tofauti.
Myself, I'm from Zambia.
Mimi ni kutoka Zambia, lakini leo niko hapa Tanzania kwa sababu nimemkubali Yesu.
But today I'm here in Tanzania because I accepted Jesus. You are born here in Tanzania.
Umezaliwa hapa Tanzania, kesho utakuwa Zambia, siku nyingine utakuwa Marekani, siku nyingine utakuwa Ujerumani, siku nyingine utakuwa Canada,
Tomorrow you'll be in Zambia. The next day you'll be in America. The next day you'll be in Germany. The next day you'll be in Canada. You will change the whole
Yeye ndio atakusaidia kuwabadilisha watu wengine.
I believe even this evening, I mean, this day is going to help you to change others.
Ninaamini mchana huu na anaenda kukubadilisha, kukusaidia wewe kubadilisha watu wengine.
This time around, I want those who are saying, I want to be born again,
Wakati huu nataka wale wanaosema nataka kuokoka
so that I can change my generation.
ili niweze kubadilisha kizazi changu,
I can bring a difference in my family.
nikaleta mabadiliko katika familia yangu,
I can bring a difference in my community.
nikaleta mabadiliko katika jamii yangu, nikaleta mabadiliko katika darasa langu.
I can bring a difference in my class. You are saying, I've never been born again.
Unasema sijawahi kuokoka, nataka Yesu aje kwenye maisha yangu.
I want Jesus to come in my life. Me, that was the beginning of my changing.
Na mimi kwangu ile ilikuwa ni mwanzo wa mabadiliko yangu.
If you're saying you want that,
Hivyo unataka iwe hivyo, unatakiwa kupokea Yesu kwanza.
you want to be born again first, I ask you to come in front, and I'm going to pray with you.
Ninakuomba upite mbele na nitakuombea.
The same God who changed my life from being naughty
Mungu aliyebadilisha maisha yangu kwa kutoka kuwa mtundu kuwa mchungaji.
to be a pastor, to be a... Nataka umaanishe haya maneno
I want you to mean these words from your heart.
yatoke moyoni mwako, na Yesu anaenda kusaidia.
And Jesus is going to help you.
Sema, ee Yesu,
Say, Lord Jesus,
nimekuja mbele zako,
I come before you.
mimi ni mwenye dhambi,
I'm the sinner.
futa jina langu na mahusiano na wewe, na kukaribisha Yesu, ingia kwenye maisha yangu, nibadilishe, nibadilishe, nibadilishe. Na kutaka Yesu kutoka moyoni, na kutaka Yesu kutoka moyoni, nibadilishe kwa jina la Yesu. Kwa Baba Baba Rikatara Baba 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 Bosha Rakatara Sekete. In the name of Jesus, be filled by the Spirit of God. Be filled by the Spirit of God to walk in the light of the gospel. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit, for saving her life. Thank you for the power of the Holy Spirit.
Naenda kusoma vitabu vya kwenye Biblia. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Isaya, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo.